Mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, nasema ni asante kwa muda wako na kwa wakati wako ambao unauchukua kufatana na mimi katika chaneli yako hii uipendayo ya Ex Imam TV. Mie wako Ismaili Said. Naomba kabla ya kupiga hatua kubwa, hebu tupate kuomba. Baba, katika jina safi kabisa, jina ambalo linatetemesha shetani anapolisikia, jina ambalo ndio jina la pekee ulilotupa la kutuokoa sisi sote wenye mwili. Baba la Yesu Kristo aliye hai, na kuomba unipe pumzi, hekima na maarifa, ninene sifa za kwako nisinene za kwangu, ni katika Yesu Kristo. Napotoa fundisho hili kuhusu dhehebu la Mawahabi, naomba nitumie kama chombo, katika Yesu nimeomba. Amen, amen, amen. Mpendwa, napoendelea kukaribisha hapa leo, kuna joto si kawaida, lakini tutaendelea hivyo hivyo, ni neema ya Mungu. Nazidi kukaribisha tena kwenye channel yako uipendayo ya Ex Imam TV, na nakushukuru sana kwa kuchukua hatua ya kusubscribe, kulike na kushare. Hakika nafurahia sana. Na kwa Waislamu ambao mnachukua muda wenu kunifuatilia, kana kwamba mna hasira, mna nini, but hakika huo ndo utu. Muendelee kusubscribe na kulike na kushare ili watu wapate ujuzi ama wapate habari za Yesu Kristo aliye hai. Na kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Leo naomba uniwe radhi, sitafundisha mwezi wa Ramadhani, nitakuja katika ile Lailatul Qadr, nitakuja kuigusia, maana nafikiri leo ni kama tarehe 20 hivi ama 21 katika mwezi wa Ramadhani, ama 20 tuseme. Kwa hivyo nitakaporudi, Mungu akinipa pumzi, basi nitaendelea kumalizia malizia mafundisho ya Ramadhani. Hata baada ya Ramadhani bado tutakuja katika ile siku ya Ashura na mambo mengi sana. Lakini leo naomba nikukumbushe, yapo mafundisho mengi nilikuwa nikiendelea nayo, lakini naomba nikuwekee kwamba kuna hii dhehebu kulingana na hadithi za mtume mwenyewe wanayemwamini, kitabu cha Abu Daud na vinginevyo, hadithi nambari 4596, 4597 na kwingineko. Lakini hizi hadithi mbili 4596, 4597, Mtume anasema Muhammad ibn Abdullah kwamba umma wa Wayahudi uligawanyika makundi 71, Wakristo 72, lakini umma wake yani Waislamu watagawanyika vikundi 73, watagawanyika madhehebu ama makundi 73. Kwa hadithi hii ikasemekana ni sahihi, ni nzuri kabisa. Kwa hivyo hakuna anaweza akasimama ipinge isipokuwa kwa kutumia takia, maana kwa kutumia takia wanayo. Akasema kundi moja tu ndilo litakaingia wapi? Litakaingia katika paradiso ama Firdaus ama pepo nyingine. Sasa hiyo tushaigusia. Lakini kwa hapa siku moja tulipoweka mada hii, ilikuwa usiku, darasa la usiku saa 3, tukaomba Muislamu alikuwa anaingia watuambie, wewe Muislamu, kabla hujatuelezea hii, wewe umo katika kundi gani? Hilo huwa hawalisemi. Ina maana kama waliseme mambo ni mawili, takia kuficha, ama wanaogopa kusema, ndio hivyo. Sasa kuna ile dhehebu la Wahabi. Naomba nichukue muda mfupi ama mrefu tu kiasi, si mrefu mno, nianzishe kugusia gusia Wahabi. Wahabi tutaangalia kwenye vitabu vyao, lakini kuna kitabu kimoja hapa nimeangalia angalia hiki kitabu hiki kinaitwa cha Kiswahili haswa, lakini kilikuwa cha Kiarabu, lakini sijui kama unakiona maana sina mtu wa kuzumu vizuri, kwa hivyo utaniwa radhi. Kinaitwa Fitina za Wahabi Zafichuliwa. Fitina za Wahabi Zafichuliwa. Wahabi ni dhehebu ambalo halijaanza leo, limo ndani ya dhehebu ya madhehebu ya Kiislamu. Ili dhehebu la Wahabi hili limo katika madhehebu ya Kiislamu, lakini hili dhehebu lina vituko na mambo ya ajabu ajabu.
Huenda hata mimi naogopa, mimi sitakuwa na uwezo mkubwa wa kutamka kwa kutumia lugha ya kejeli kama mashehe wengine hasa Waislamu wanavyoliita wao. Wao hasa wanalitukana kabisa. Wahabi nimesema wanarithiana ulama huyu maulama maulama mpaka kule kufika katika makhawariji, wale makhawariji waliomuua Ali karramallahu wajha. Sasa wamekuja, wajua Biblia inasema yaliyokuwepo ndiyo yatakayokuwepo, hakuna jipya, maana yake watu wanabadilisha majina tu. Kwa nini wanaitwa mawahabi wakati wetu? Limetokana na neno la Muhammad ibn Abdul Wahhabi. Sasa maulama wakaona tukisema Muhammad kuwaita Muhammadia kidogo ni kama watu hawataelewa kutofauti ya Muhammad Rasulullah mtume nao mawahabi. Sasa huyo Muhammad ibn Abdul WAHAB tutakuja kumwelezea vizuri baadaye, lakini hapa naweka utangulizi. Muhammad Abdul WAHAB, sasa walipowakondoa Muhammad ibn Abdul WAHAB wakaweka Wahabi ambaye ni jina la babake. Ana historia kali sana, ana mambo mengi sana. Huu ni utangulizi, na lengo la kutoa somo hili tangia mwanzo ni kwamba watu wafahamu kwamba unaweza hata wewe Mkristo ukajiuliza, hii fujo kubwa sana hii hutokea tokea katika baadhi ya nchi za Kiislamu, kisha Wakristo Waislamu wakimbie baadhi yao kusema kwamba inaletwa na wasiokuwa Waislamu. Nini hapo? Lipo hili kundi la mawahabi hili. Leo nitaelezea sifa mbili tatu ulifahamu. Mawahabi, tusasweshele Wahabi nani? Ni Muhammad ibn Abdul WAHAB. Sasa wale wafasi wako wanaofuata ile silsila ndio wanaitwa mawahabi ama Wahabi. Kisha nitakuja kuelezea maulama wao, na katika historia ya maulama wao, scholars wao, ni vigumu sana kumsoma skola ambaye mawahabi wametoka naye silsila yake, ambaye hakuwahi kufungwa jela na Waislamu wenzake wa Ahli Sunna wal Jamaa. Ni vigumu sana, si kwamba wote, lakini ni vigumu sana. Yoyote mwenye aliyekuwa na chembe chembe hii alikuwa akileta fujo sana na fitna mpaka anatupa jela, wengine wakaozewa humu ndani, wengine wafanyaje. Kwa hivyo tutakuja kufika huko, lakini kwa leo nakupa kidokezo. Kazi ya Wahabi ni ipi? Wanawajua, unawafahamu. Maana ni vizuri, kuna watu wameniambia Ismaili, lakini sisi tuko na Waislamu hapa na jirani yangu, huyo jirani anakanya mpaka hata sura yake ni ya chuki direct, lakini kuna wengine tunasalimiana, tunacheka, tunakula pamoja, hata kama wanatumia takia, lakini wao kidogo si wabaya. Sasa ndo nikaona nikuelezee mawahabi wana kaina gani, ili ukiwa unawajua, ingawa unawajua. Wahabi number 1 katika yale maelezo, Wahabi ni watu ambao wana chuki sana kwa kila mtu. Narudia, Wahabi number 1. Mawahabi ni watu, ni Waislamu, dhehebu la Kiislamu ambalo lina chuki kwa kila mtu ambaye hakubaliani na maoni na tafsiri na usemi wa kwao. Namba 1, ishikilie vizuri. Mawahabi wana chuki kwa mtu yoyote ambaye hakubaliani na maoni yao na tafsiri yao na usemi wao. Huyo ni adui, awe ni Mkristo, awe ni Muislamu, awe ni nani, hawakubali. Hili la kwanza. Namba 2, Wahabi kazi yao kubwa ni kukosoa. Si kama unaona mkorando, baada ya kwamba hawakubaliani na Waislamu hata wenyewe, kazi ya mawahabi kubwa ni kukosoa. Hapo nitaparefusha kidogo. Kwa nini wawe na tabia ya kwanza kutokubaliana na watu ila wale wanaofuata taratibu zao, kisha waje wao kazi yao ni kukosoa? Sababu hii ni vigumu sana Wahabi atoe elimu yake. Wahabi atoe, achukue kitabu afundishe, kama ni Uislamu afundishe Waislamu kuswali, kutoa zaka, kuhiji.
Atafundisha hivyo vitu, atavigusia gusia, nataka unifahamu. Lakini pindi anapokuwa anaendelea, anaanza kutia fitina kwa kuwanukuu, kwa kuambia wale wanaomsikiza kwamba msiwe kama mshirikina fulani, wana bid'a fulani, akiwalenga Waislamu wenzake. Sasa kwa sababu karne hii na karne zilizopita watu wengi hawapendi kusoma, wanapenda kusikiliza, sio kitabu unachukua hivyo ukakijisomea. Wanajikuta wametekwa na mawahabi kwa wingi sana, hususan mawahabi wanalenga vijana, maana vijana wengi wa Kiislamu hawana knowledge ya kuweza kujisomea hata Suratul Fatiha, hata kujisomea tu alif be hawawezi. Sasa mawahabi wanalijua hili kwamba hawa vijana hawana elimu. Sasa tutakalowaambia lolote, maadamu watasikia tukizungumuza qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, qala ulama fulani, qala fulani wa fulani, ibn Abdullah ibn, basi watakuwa wanasema yeye wallah sadakta. Sasa wanawateka akili mpaka wanawaingiza chuki ya kuwachukia, jambo ambalo katika sheria ya Kiislamu ni dhambi kubwa. Maana vitabu vyote ni kumdharau, kumchukia babako, hata kama ni mwabudu sanamu, unazungumza naye maneno mazuri. Sasa wanawaambukiza vijana mpaka wanakuwa wakali na kukosa adabu kwa wazazi wao, dhehebu hilo la Kiwahabi. Sasa umeona hayo mawili, nikifafanua la pili sasa naendelea nalo. Sasa wakishafanikisha hili, ni nadra sana mawahabi kujenga misikiti yao, ni vigumu. Wanaanza kuchukua hiyo fitina kuipeleka katika misikiti iliyojengwa na Ahli Sunna wal Jamaa. Wanaanza kusema hivi, yoyote, kumbuka nafafanua kipengele cha pili, yoyote wamechukua msikiti, ni vigumu, siseme hawajengi, lakini ni vigumu. Wanaingia katika msikiti wa Ahli Sunna wal Jamaa, wanaanza kuleta fujo, na hayo nayozungumuza yapo hadharani, situnge urongo. Wakiingia pale wanaanza mafundisho. Miongoni mwa mafundisho ya kuleta mtafaruku ndani ya msikiti ule, wanasema hivi: Muislamu yoyote anayenyoa ndevu ni kafiri, hata swala yake haifai. Hayo maneno yazungumza, watu wanaweza kwenda katika YouTube. Nenda kwa YouTube, angalia vile hao mawahabi wanaokufurisha watu. Yaani wahabi kwa akili zake na tafsiri kwake, Uislamu ndo ndevu katika tafsiri yake. Kwa hivyo Muislamu yeyote ambaye hunyoa ndevu kwa tafsiri na maoni na akili za kwake si Muislamu. Sasa anaanza kuwakosesha wenzake amani, amani. Sasa msikiti unaanza fujo mpaka tunashuhudia mambo mengi, watu wanapigana bakora. Mawahabi hawa, mawahabi. Sasa zaidi sasa hapa naomba patege vizuri. Kwa miaka mingi sana Waislamu wa Shia, Ahli Sunna wal Jamaa na wengineo wanasherehekea kitu kinaitwa Maulidi, Maulid Nabii. Kuna kitabu kimoja hapa, kitabu cha tafsiri ya Maulid ya Barzanji ama Barzanji. Barzanji, kitabu hiki kinazungumzia, kinasomwa na Waislamu wengi na kimesoma kwa miaka mingi kiasi kikubwa, ambao wanakutana wanasherehekea kuzaliwa kwa mtume wao Muhammad ibn Abdullah. Naomba hayo maneno yazungumza yapo. Sasa mawahabi wanasema wazi wazi, Muislamu yoyote anayesherehekea kuzaliwa kwa mtume Muhammad akasoma kitabu cha Maulidi, huyo ni mshirikina, huyo ni mushrik, na hukumu ya mushrik anakwenda motoni. Saa hii katika nchi ya Tanzania, hata Kenya, lakini nakupa mfano Kenya, Tanzania, nadhani hata Uganda wapo. Nenda katika YouTube tutajionea, usichukue hata clip mkanda mzima. Yoyote mawahabi anayesherekea kuzaliwa kwa mtume Muhammad, yeye ni mushriki. Kitabu hiki tutaanza kukagua hiki cha Barzanji, yale maneno wanayokataa. Kwa hivyo wakiona Waislamu wengine Wamehudhuria pahala, wamekusanyika kwa akili zao na tafsiri yao, wakiona wanasoma maulidi hayo, hao watu hawa ni mshirikina. Zipo hadithi zao wanatafsiri kwamba Mtume siku yake ya kusherekea kuzaliwa ambayo wanasema ni Jumatatu, yeye alikuwa akifunga. Sasa nyinyi mnayatoa hayo ya kufanya hayo kivipi? Na chochote chenye kuzuka katika Uislamu, wa kullu bid'ati dhalala, na chochote chenye kuzuka katika Uislamu ni mtu, yani ukizua katika Uislamu ni upotevu, na upotevu finnar, unaingia motoni. Kwa hivyo wanaona wote. Sasa wewe chukulia Waislamu wote wanaosoma maulidi ni mshirikina. Hiyo ni fujo imekuwa kubwa sana. Imekuwa, nafikiri wewe Mkristo unaelewa anasema nini. Hata wewe Muislamu unajua uwezo ukakubaliana na mimi kwa sababu kile ambacho umelishwa, lakini unajua kama wewe si Wahabi unajua nasema kweli. Kipengele hicho cha pili nafikiri umeona ufafanuzi wao ni kukosoa. Namba 2 katika kukosoa kwao, yani namba 3, wacha sasa nikifupisha namba 2 ni namba 3. Namba 3, Wahabi hataki kuonekana kuna mtu anajua kumliko yeye. Mawahabi anajua hajui, na kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri, akiwa amebahatika kuweza kuchukua Qur'ani ama akachukua kitabu chochote kama hiki cha Kiarabu, akafungua akasoma mahala popote pameandikwa mbele ya watu Wahabi, akasoma mahala popote, mahala tu popote akasoma, basi moja kwa moja ndugu yangu, dadangu, huyo Wahabi hawezi kukubali kukosolewa. Bali sasa yeye, nkirudi katika kipengele cha tatu, kazi yake kubwa itakuwa ni kukosoa. Kwa nini sasa unakosoa? Angalia kipengele cha pili na cha tatu vinakubaliana. Kwa sababu hawana kazi nyingine, kama ilivyotangulia, wasipokosoa hawatapata wafasi. Sasa lazima waingize kasumba kwa wafasi wao kwamba huyo shekhe ajui. Naomba uende katika YouTube, mtazamaji, andika tu radi kwa shekhe fulani, hivyo tutafuta shekhe yote kwa Kiswahili, lakini atumia neno radi kwa shekhe fulani, hivyo tu itakuletea mawahabi wanavyowaradi, yani wanavyo kama kujibu vile wanavyowajibu na kuwakosoa mashehe wa Kisuni. Nataka ili elewe. Ingia ukiandika, kazi yao ni hiyo. Wahabi hana kazi kubwa ya nyingine, anasubiri fulani ametoa mawaidha, fulani katoa mawaidha, ama kafundisha neno, anasikiza, anachukua pahala ambapo aidha ni yule mwenye kutamka katamka, aidha ni kimakosa ama katamka kando na alivyozoea Wahabi. Basi hiyo basi Wahabi ashapata hapo, Wahabi ashapata ngoma, hajui alikosea, amekosea Kiarabu. Sasa hivyo ndo alivyo. Kwa nini wanasema hivyo? Wana target vijana, kisha fujo inazuka. Narudia, nenda kwa YouTube, ingia kwa YouTube tu, andika tu radi kwa fulani, itakuletea. Andika shekhe yote hapo unayemjua hapa Kenya, Tanzania, itakuletea kisha usikize kidogo tu, utakuja kuniambia kweli ulisema. Wameona tabia zao. Ndipo sasa ukijua hivyo, wakishaleta fujo au ni nadra kujenga misikiti yao, wanaichukua misikiti ya Sunni inakuwa ni yao. Sasa inabidi wale Sunni, wazee wa Kisunni waliokuwa pale hawana sei, wanabaki miskini. Sasa hata nyiradi walikuwa kileta. Mfano katika huu mwezi wa Ramadhani, baadhi ya misikiti kuna zile wakimali katika tarawih, nafikiri baadhi yenu mnasikia ashhadu an la ilaha illa Allah. Sasa wanaendelea na nyiradi. Wahabi, hiyo ni bid'a, hiyo ni bid'a. Wanaona hawa ni mshirikina, wamekufuru. Wao Wahabi wakati wowote ndo wanafuata ukweli katika Waislamu wote kwa tafsiri yao na kwa bwana, kuna joto sana, utanisamehe ndugu zangu, na kwa maana yao. Sasa nimeona nianzishe hivi ili nitakapokuelezea Wahabi hawa, Wahabi wametoka mbali. Huyo Muhammad ibn Abdul Wahhab vitabu vinathibitisha.
Inasemekana alikuwa anapora mali ya watu. Kuhalalisha watu kuuawa, hiyo kwao ni dakika 2. Nikimalizia sasa, kuna rafiki yangu, mimi kumuita mtu adui sipendi, na lugha hiyo sipendi. Kuna rafiki yangu, ni rafiki ingawa ni Wahabi. Wahabi huyu Wahabi, wacha nione kama mtamsikia hapa, maana yeye haonyeshi. Oh, Wahabi, mawahabi pia wanapinga picha, wanapinga picha. Wengine wanasema hata kukana kamera, kuchukuliwa kwa kamera ni haramu. Wahabi hawa. Kwa hivyo ndio unaona wengi wanazungumza mawahabi, uwezo ukaona sura yake. Sasa uwezo ukajua unaongea na nani, ndio tatizo hilo. Lakini hivyo hivyo tu. Kuna moja ana channel yake niwahi kuitaja. Ukitaka kujua ni warongo na ni wafitinishaji wakubwa na hawana knowledge. Kazi yao, narudia, nikileta kipengele hiki, ni kwenda pahala kuangalia fulani kasema nini, kwa sababu ili awazubaishe watu wasijue ukweli. Sasa huyo bwana mwenye channel ya ukweli, inaitwaje? Ukweli wa Uislamu. Ukweli wa Uislamu ananifurahisha sana. Yaani leo ndio nimejua kumbe hana knowledge kweli. Wahabi wana matatizo kusema kweli. Amechukua miongoni mwa mikanda yangu, ye huwa anakata mikanda yangu ni dakika 39 40, anakata dakika 5 anaweka kwenye channel yake, anasema Imamu Feki. Nilikwambia rafiki yangu, ukiniita Imamu Feki hii safi, maana haitaniondolea heshima yangu. Anaweka katika mkanda wa leo, anasema hivi, mikanda yeye ametoa toa, alikuwa amenyamaza kidogo, sijui kama alikuwa wapi, mpaka ngashindwa. Alikuwa afanya kazi nzuri by the way. Kazi yake alikuwa akinifanyia, anapotoa hivi vipande vidogo akavirusha kwenye YouTube yake, Waislamu wanakuja wana subscribe katika channel yangu, wanataka kujua kinachoendelea. Kwa hivyo huo ni msaada mkubwa sana. Sasa leo anasema hivi, miongoni ametoa vipande vipande vingi vya kukatakata, yasema hivi, mimi nimetamka kawaida hii ngoma sijui Kiarabu, hiyo ni kawaida hiyo, hata usishughulike nayo. Kwa nini Wahabi wanasema hujui English? Wacha nikukumbushe. Kwa nini mawahabi wengi hawawezi kusema hujui English? Kwa nini mawahabi wengi hawawezi kusema hujui Kiswahili? Kwa nini wahabi wengi? Kwa sababu wanajua watakaposema hujui Kiswahili, Waswahili wapo wanajua, huyo kadanganya huyo. Huyo bwana anazungumza vizuri. Watakaposema hujui English, wazungu wapo, watu wengi wanajua English na Kiswahili. Sasa anasema hujui Kiarabu kwa sababu wengi hawajui Kiarabu, na target yake ni kuwini watu wajue huyu ni mrongo, yeye ni mkweli. Sasa akasema hii Fathul Bari, sikiza anavyoitamka Fathul Bari, nimetamka makosa. Hii ni elimu sijawahi kuisikia. Fathul Bari nimeitamka makosa. Akasema nafaa nitamke Fathul Bar, Fathul Bar kulingana na Kisomali chake. Unajua mara nyingine anaweka Kisomali Somali. Sasa kama anaelewa, ameenda darasa akasoma vizuri, maana najua lugha nyingine hajui vizuri. Wakati unaposoma kitu na wakati unapokitamka, wakati mwingi unaweza ukakata baadhi ya herufi. Huyu ameenda madarasa gani huyu Wahabi? Mathalan, wacha ni mfano kwake. Neno assalamu alaikum. Sikiliza, assalamu alaikum ama assalamun alaikum. Angalia vile ameivuta assalamun alaikum. Lakini wakati unapo hivyo ndio imeandikwa, ukiitamka kwa kuitamka bila kwa kuisoma, utaitamkaje? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum. Umeona? Ni tofauti gani? Tofauti kwamba kuna kitu kimemezeka ndani. Hii yaitwe makosa. No. Kazi ipo jamani wa Kristo. Sio kama akasema nimesema katika uongo wake, nimesema hiyo nafikiri ya Fathul Bari ameelewa. Akasema nimesema baba, anasema katika ile babun akatoa dhammatain babun, mimi nimetia fataha kwenye be ama kwenye ba, kwenye ba sikutia fataha wewe. Karudia, umefanya makosa kwenye ba sikutia fataha. Pengine ndio nasema tafadhali Wahabi muwe na utaratibu, mnachekesha. Sikutia fataha. Ama hujajua tofauti ya fataha na kasra. Je, kwenye be nisema babi, Imetia fata kasra. Swali, wakati ukijua Wahabi hawana elimu, Wahabi hawana elimu, wakati wanakosoa mashehe wao na kuwatukana, hawawaelezee watu kwamba hii inapowekwa fata huyo sasa seme Ismaili amekosea, tuchukulie ameiweka kasra ama fataha, kwa hivyo emeleta maana nyingine. Angeweka dhumma taini ingeleta maana nyingine. Hawa hawaende huko, wanasema tu ameweka dhumma kuliko kuweka fataha. Sasa uelezee kwamba maadamu hakuweka fataha dhamma nini, imebadilika maana hii inaleta maana nyingine. Hapo ndio tutajua hey, nyewe bwana huyo ametafuna kitabu. Sasa hii ndio umeona niwaambie mawahabi, hii ndo kazi yao kubwa na fitina kubwa, wao ndio wanasababisha mpaka vitu vingine vinaonekana vya ajabu ajabu. Na saa hii nashukuru, siwashukuru kwamba kwa bahati mbaya mara Waislamu wa Ahli Sunna wal Jamaa wameanza kugutuka, wamejua kwamba Wahabi wamekuja vibaya. Kwa hivyo kipengele hiki ama kipande hiki nafikiri utakielewa kwamba nitazungumzia, nitarudi katika madarasa za madhehebu ya Kiislamu, utaelewa nini Wahabi. Ukimpata dalili nyingine ambayo ni iko maarufu, yeye Wahabi akiona Muislamu yoyote ambaye hajakata long yake, trouser ile hajaikata long ile inakwenda mpaka chini, Wahabi anajua huyo Muislamu hana swala. Zipo hadithi nitakuja kuzitoa wanazozipa tafsiri yao. Wahabi akiona Muislamu yoyote mwingine yanyoa nini ndevu, trouser yake ama long yake ni ndefu, basi huyo Wahabi anajua ni kafiri, hata kiswali hana swala. Huo ndo Uislamu wao na hivyo ndo walivyo. Kwa hivyo ukipata Wahabi yoyote akikosoa, usiumie na kichwa, jua hajui. Huyo Wahabi leo katika channel yake angalau nkampongeza na kumwambia huna elimu. Katika channel yake ya Ukweli Uaminifu nimempongeza, nikamwambia nakushukuru, unaeneza vizuri channel yangu, ila huna elimu. Hivyo hivyo amezichukua hizo message ameziweka kwenye channel yake, akasema Imam Feki ameanza kulialia. Imam Feki ameanza kulialia. Ukweli umefika, uongo. Unajua mimi namjua kwa jina, lakini huwa sitaki kumtaja kwa jina. Na unajua yeye anajua mimi simjui. Mimi namjua vizuri sana, lakini sina ile tabia na malezi, sipendi kumtaja mtu kwa jina kwa sababu ya uungwana. Asante sana, nafikiri wamenielewa kwa mkanda huu kwamba mawahabi hivyo ndio walivyo. Unaweza kukaa na Waislamu watatu wanne katika majirani, lakini wengine wakawa kidogo afadhali kwa kiasi fulani kuliko mawahabi. Na Mungu atujalie tuwe na mafundisho mengi, na sai kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, Ex Imam TV itakuwa inarusha mafundisho mengi mengi, Mungu akinijalia kwa uwezo wake. Hebu tuombe. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo, nasema ni asante kwa pumzi bure, asante kwa rehema zako kwa kunijalia nkanena mawili matatu. Naomba tupe hekima na maarifa, tuondolee kila aina ya mapungufu tunayofanya kupendeze yasikukasirishe. Tunapokwenda kinyume na mapenzi yako tusamehe. Ni katika Yesu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Asante sana, tukutane wakati mwingine.